Karibu sana ndugu mtazamaji wa Butoke-Media, na leo tutaendelea kujifunza. Tutajifunza namna ambavyo wanadamu wamegawanyika kwenye makundi matatu kiutendaji. Wamegawanyika kwenye makundi matatu na itakusaidia kujua wewe upo kundi gani na unafanya nini kati ya hayo makundi matatu. Kiutendaji wanadamu wamegawanyika kwenye makundi matatu kama nilivyosema. Kundi la kwanza ni wale watu ambao wanajifunza ili waweze kuanzisha vitu vipya. Wao wanajifunza ili waweze kuanzisha vitu vipya. Ni aina ya watu ambao walikuja duniani bila kitu na wakaikuta dunia kama ilivyo, lakini interest yao kubwa ipo kwenye kuanzisha vitu vipya ambavyo bado havijatokea kabisa. Hili ni kundi la wabunifu, kundi la watu ambao hawatafuti tu skills, bali wao wenyewe ndio hugeuka hizo skills. Ni kundi ambalo sio lazima waende shule kutafuta degree nyingi, bali wao wenyewe hugeuka hiyo shule na kuanzisha vitu na kuvifanya kwa namna ya upekee na upya kabisa, kwa namna ambayo dunia haijawahi kupokea vitu vyao wanavyovileta. Hawa ni waanzilishi, ni wale watu wanaopambania mambo na kuyafanya yatokee kwa ajili ya kutatua kero za wengi. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni la watu ambao wao hujifunza ili waweze kutumia vizuri yale mambo ambayo lile kundi la kwanza limeanzisha. Hapa ndio utakuta kuna watu wanaokwenda shule ili wasome na baadaye waweze kubobea kufanya mambo fulani ambayo tayari yalikwisha kuanzishwa. Wengine wanajifunza udereva ili waweze kuendesha magari ambayo watu waliyaanzisha. Wengine wanakuwa walimu ili waweze kufundisha topics, kufundisha mada mbalimbali na vitu vingi vya kitaalamu ambavyo watu walikaa maabara kutesekea na kutengenezea kanuni. Watu walianzisha kwa kufanya research kubwa na kupambana, lakini wao husomea ili wabobee hicho kitu kwa uzuri, na wakisha kujifunza sana huenda kufundisha wengine kama walimu. Hapo pia kuna watu wanao ma operators wako hapo, watu wanao watumiaji wa kompyuta. Siku hizi kuna graphic designers na watu wa namna nyingine ambao wao wanahitaji tu kupata kompyuta ili waweze kuitumia vilivyo na kuleta manufaa yake. Hilo ni kundi la pili. Lakini kundi la mwisho ni kundi la wateja, unaweza kusema watumiaji au wateja. Wao ni kundi ambalo linatumia vitu vilivyoanzishwa kwa lengo la kutatua matatizo yao. Ukweli ni kwamba kila kinachoanzishwa huwa kimelenga kutatua tatizo fulani. Sasa kikishafika sokoni, kundi namba tatu huwa ni kundi la watu ambao ndio wanunuzi, ndio huwa huenda ulipa pesa ili kupata vile vitu, ulipa pesa ili kupokea ile huduma. Wao ni kundi la wateja. Kwa nini nafundisha hivi? Kwa sababu usipoamua kuwa kundi namba moja, basi pambana uishie kundi namba mbili, kwa sababu kundi namba tatu sio la kuchagua, litakukuta automatic. Tunaishi dunia yenye mahitaji ambayo yamekwisha kusolviwa matatizo yake, na lakini yanauzwa, yanalipiwa gharama, na utajikuta unatakiwa kutoa pesa zote ili kulipia huduma za kila namna. Na kwa hivyo ili usiteseke, chagua kuwa kundi namba moja, anzisha vitu vipya watu wengine wanunue, au kaa kundi namba mbili la kujifunza kutumia vile vilivyoanzishwa ili pia upate soko kwa namna yako, kwa kufaidika na ule mzunguko au value chain iliyopo. Lakini kundi namba tatu sio la kung'ang'ania, kwa sababu litakuja automatic. Kila mtu ni mteja wa mambo fulani ambao yeye mwenyewe hayazalishi, lakini anahitaji kwa matumizi yake binafsi. Asante sana. Ulikuwa nami mwalimu wako Neus Njugunya. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mafundisho yetu. Nikuage kwa sasa. Bye bye.